Kuyashinda, ninayotakiwa kuyashinda. Kuna vitu katika maisha bila kuvishinda utashindwa wewe. Kuna vitu katika maisha bila kuvifahamu hautafika mbali. Kuna vitu katika maisha bila kuvifanya hakuna atakayeweza kukufanyia. Kuna vitu katika maisha bila kuvisikia hautaweza kuvijua. Na kuna vitu katika maisha bila kuthubutu uvifanye hakuna mtu mwingine atathubutu kufanya kwa niaba yako. Ndio maana unaweza ukazaliwa kwenye ukoo ambao una ndugu ni matajiri, lakini wale matajiri hawatakupa wewe utajiri. Wanaweza wakakusaidia wakati fulani ukiwa unaumwa, lakini hatahamisha pesa zake zije benki zibadilishe maisha yako wewe. Kwa kuna mambo unatakiwa ufanye wewe kama wewe, haufanyiwi na mtu mwingine. Kuna vitu unaweza ukasaidiwa, lakini kuna mambo huwezi kusaidiwa. Mfano, ukiumwa ugonjwa upo kwako, hakuna mwanadamu mwingine hata kama anakupenda kiasi gani anaweza akaja akachukua ugonjwa wako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakupenda akaja akachukua umaskini wako alafu yeye ndio akawa maskini. Hakuna mwanadamu atakupenda hakuachie ndoa yake alafu yeye ndio achukue shida za ndoa yako. Hakuna mwanadamu atakupenda asome yeye alafu wakati wa ajira wewe ukaajiriwe kwa niaba yake. Kuna mambo ni ya kwako peke yako, lazima ufanye wewe mwenyewe, na pia lazima uyapiganie wewe mwenyewe. Mtu mmoja anayenisikia sema amen. Sema tena amen. Sema tamko la kinabii la jioni ya leo. Tamko la kinabii la jioni ya leo. Mamlaka ya kinabii ya jioni ya leo. Nguvu za kinabii za jioni ya leo ziambatane na mimi, zilete matokeo kwenye maisha yangu, zilete mabadiliko kwenye maisha yangu. Kila tamko la kinabii liwe ni pumzi ya Mungu litakaloleta uhai katika uchumi wangu. Kila tamko la kinabii na kila fundisho la kinabii lilete mabadiliko kwenye uzao wangu. Pale palipoharibika Bwana apatengeneze. Pale palipodhoofika Bwana apafinyange. Pale palipo dhaifu Bwana apaimarishe. Pale palipobomoka Mungu apajenge upya. Pale palipo na magonjwa papate uponyaji kwa jina la Yesu, amen. Kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyashinda. Hebu sema, kuna mambo muhimu ninatakiwa kuyashinda. Rudia mara ya pili. Rudia mara ya tatu. Kama ilivyo muhimu kushinda mtihani darasani, na kwamba mwanafunzi mwenzako unayesoma naye darasa moja hawezi kuacha mtihani wake akaja akafanya mtihani wako, alafu wewe ukishinda jina lako litolewe liwe jina lake. Ndio maana unaona tunapokuwa tuko shule, kila mwanafunzi wakati wa mtihani anajitahidi kujaza majibu ili afaulu yeye. Na akifaulu, hata kama alikuwa rafiki yako kiasi gani, matokeo yatasomeka ni ya kwake. Na leo nakutangazia, kuna mambo lazima wewe uyashinde. Kuna mambo lazima familia yako ishinde. Kuna mambo lazima ukoo wako ushinde. Kuna mambo kwenye biashara lazima ushinde. Kuna mambo kwenye ndoa lazima ushinde. Kuna mambo kwenye ajira lazima ushinde. Kuna mambo kwenye ukoo wako lazima mshinde. Kuna mambo mtaani wako lazima ushinde. Kuna mambo yanayokuhusu lazima ushinde. Hebu tamka, lazima nishinde. Rudia mara ya pili. Rudia mara ya tatu. Ukiwa na uhakika na ukatamka kwa imani, ukatamka kwa imani, ukatamka ukiwa unaona kwamba yes, kuna jambo nakwenda kulifanya, lazima nishinde. Kuna biashara nakwenda kuifanya, lazima nishinde. Watoto wangu wanakwenda shule, lazima washinde. Nyumba naanza kujenga, lazima nimalize. Kiwanja nataka kununua, lazima ninunue. Kile unachokitamka ni agano unakuwa unaweka na Mungu. Na kadiri unavyotamka, alafu yakaja yakaibuka mambo mengine, hata kama yatakutoa machozi kiasi gani, Hata kama yatakudhalilisha kiasi gani, endelea kuona kile ulichokitamka kinakwenda kutokea. Shida ya siku moja isikufanye ukane kile ulichokitamka. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amen. Hebu sema, Bwana Yesu, niliyowahi kuyatamka kwamba yatatimia, kuanzia leo na yauisha, yanakwenda kutumika, yanakwenda kutimia. Niliyowahi kuyafanya yakaishia njiani, kuanzia leo ninayauisha, yanakwenda kutimia. Niliyowahi kufanya nikapata hasara, kuanzia leo nairejesha ile hasara iwe faida kwa jina la Yesu, amen. Ukienda katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 9, Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kumbe katika ulimwengu wa roho tunaamuliwa kuwa hodari na kuwa watu ambao tunakuwa shujaa. Shujaa ni mtu anayeshinda pale wengine wanaposhindwa. Shujaa ni mtu ambaye anapigania jambo lake, harudi nyuma. Yuko tayari kufa, lakini ahakikishe kwamba amelipigania lile jambo. Shujaa ni mtu ambaye anajitoa kwa hali zote bila kuangalia atapoteza nini, bila kuangalia watu watamsemaje, bila kuangalia atadhalilika. Akianza kufanya anafanya, akianza kuomba anaomba, akianza kufanya biashara anafanya, akiamini kwamba hapa mimi nakwenda kufanikiwa anafanya, akiwa anajua kwamba anakwenda kufanikiwa. Hata kama ataona anafeli, anasema nimefeli hapa lakini naendelea pale. Hakika mwishoni anakuja kufanikiwa. Hiyo roho inaanza kufanya kazi kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kile anasema usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kuna kitu hapa kinaitwa woga. Woga. Jambo moja wapo ambalo unatakiwa kuliogopa katika maisha yako ni kuogopa kuthubutu kufanya vitu kutokana na ule udhaifu unaouona unao leo. Udhaifu wako wa leo ndio unaozuia mafanikio yako ya kesho. Kile unachokiona kimekaa kwako leo, uwe ni ugonjwa, uwe ni umaskini, yawe ni madeni, wawe ni maadui, ukiogopa kwa sababu ya hivyo, umezuia baraka zako ambazo zilikuwa unatakiwa zifikie kesho, hazitatokea tena. Na kuombea kila vizuizi vilivyo mbele yako, Mungu aanze kuviondoa leo. Na kuombea kila maadui wanaoinuka mbele yako, Mungu awaondoe kuanzia leo. Na kuombea roho za umaskini zilizo ndani yako, Mungu aziondoe kuanzia leo. Na kuombea kila magonjwa yaliyo ndani yako, Mungu ayaondoe kuanzia leo. Na kuombea pale uliposhindwa jana, kesho wewe utakuwa ni mshindi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima utambue jambo moja. Kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyashinda. Mojawapo, shinda kuogopa. Namba 2, shinda kufadhaika. Namba 3, shinda kusemwa. Acha wanadamu wakuseme. Wanaokusema ndiyo wanakuongezea nguvu za wewe kuendelea kumtafuta Mungu zaidi. Namba 3, usiogope watu kukudhalau. Wanaokudhalau wanakufanya uongeze jitihada kwenye kufanya lile unalolifanya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lakini jambo lingine, kila jambo unalolifanya amini kabisa kwamba kupitia Yoshua 1:9 Mungu alishaweka kiapo kwamba ukiwa na roho ya ujasiri alafu ukawa hodari ukaacha kuogopa katika kila jambo utakalolifanya. Katika ulimwengu wa kawaida utakuwa unaona uko peke yako, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anakuwa ameambatana pamoja na wewe. Hapo ulipo Mungu ameambatana pamoja na wewe. Matatizo ulio nayo usione kama uko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Maadui ulio nao kwa nini hawajakuangamiza mpaka leo? Mungu yuko pamoja na wewe.
Hawatakuangamiza tena. Watakutendea mabaya lakini nafsi yako haitatoka. Watakutendea mabaya lakini hayo mabaya yatafanya Mungu akuinue zaidi. Amen. Namba moja, neno kuogopa. Neno kuogopa lifute katika akili yako. Hebu sema sitaogopa tena. Mungu yuko pamoja na mimi. Rudia mara ya pili, sitaogopa tena. Mungu yuko pamoja na mimi. Mara ya tatu, sitaogopa tena. Mungu yuko pamoja na mimi. Jambo la pili, epuka kukata tamaa. Matatizo yapo, pigana nayo, pambana nayo, ng'ang'ana katika jambo ulilokuwa unalifanya. Epuka kukata tamaa kwa ajili tu ya hili ambalo linakupata leo. Biblia inasema katika Yoshua 1:9 kwamba kuwa hodari popote pale ulipo, Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo unaloliona leo linakuumiza, linakatisha tamaa, hilo hilo linalokuumiza na katisha tamaa ndilo hilo hilo ambalo ukimaliza kulifanyia kazi, likiondoka mbele yako, utaona baraka zinaanza kumwagika kwako. Utaona maisha yako yanaanza kubadilika. Nami nakutamkia kwa mamlaka na nguvu za kinabii kwamba hautakata tamaa tena. Lililokuwa linakatisha tamaa kuanzia leo, Mungu analigeuza kuwa chanzo chako cha baraka. Nasema lililokuwa linakatisha tamaa, Mungu analigeuza kuwa chanzo chako cha mafanikio. Mungu analigeuza kuwa chanzo chako cha ushindi. Haleluya. Jambo la tatu, epuka watu au vitu vinavyokatisha tamaa. Epuka kuambatana na mtu, kuambatana na watu, kwenda mahali, kusikiliza vitu ambavyo vinakatisha tamaa. Wengi tumeshindwa kufikia ndoto za maisha yetu. Hata nabii tunazopewa madhabahuni zimeshindwa kutimia kutokana na mambo tunayoyasikia kwa watu. Achana na historia unazohadithiwa na watu. Haya ni maisha yako ndugu yangu. Hii ni historia ambayo Mungu amekuweka hapa duniani. Lazima historia yako iandikwe. Lazima uipiganie itimie. Achana na historia ambazo watu wanakusimulia za wengine. Huu ni ukurasa wako hapa duniani. Lazima uhakikishe kabisa kwamba unaandika historia yako wewe mwenyewe. Usikubali mwanadamu akukatishe tamaa. Lile linalokukatisha tamaa ndilo lililobeba baraka zako. Maana wakati fulani, wakati nahamia hapa, palikuwa pamejaa vyuma, mabati. Sasa kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kusoma naye shule fulani hivi, akaja akaniambia, Nyakia, umefanya kosa kubwa sana. Yaani umehama kwenye kanisa zuri sana, alafu umekuja kuhamia hapa tena unaanza upya. Kwa sababu yeye amesoma uchumi, akanielezea sababu nyingi sana za kiuchumi. Akapiga lile kanisa akaona lina zaidi ya milioni 50 thamani yake, linakwenda mpaka milioni 100. Akaniambia, Nyakia, sasa uza lile basi. Nikamsikiliza. Akaniambia, Nyakia, hautafika mbali katika maamuzi ambayo utakuja kuyajutia ni haya. Leo yeye alipoona mimi nakwenda kujutia, watu tayari wamejaa, sina mahala pa kuwaweka. Pale ambapo kuna mtu alikukatisha tamaa, mimi nakutangazia kama nabii wa Mungu, bado muda mchache maisha yako yatakuwa yamebadilika. Bado masaa machache baraka zitakuwa zimeongezeka kwako. Pale mtu alipokuwa amekatisha tamaa, hapo ndipo pamekuwa daraja lako la kupandia kwenda kwenye baraka zako. Usikubali kukatishwa tamaa. Amini maamuzi yako uliyoyafanya kwamba nimefanya maamuzi yaliyo sahihi. Ambatana na Mungu katika maombi. Funga, funga. Panga siku zako za kufunga. Panga siku zako za maombi. Panga siku zako za kusoma neno la Mungu. Usikubali kile ulichosemeshwa na Mungu ukiwa peke yako, wanadamu waje wakushauri ukiache. Jambo la nne, epuka kuogopa kudharaulika. Avoid being despised. Epuka kuogopa kudharaulika. Unajua kuna wakati katika maisha unaweza ukapitia kwenye mapito fulani mpaka ukaona kama vile hadhi yako imeondoka, ukaona kama vile heshima yako imeondoka, ukaona miongoni mwa wanadamu wewe sio mwanadamu tena.
Ukaona miongoni mwa watu wewe sio watu tena. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu hata kwenda kwenye misiba anaona aibu, hata kwenda kwenye sherehe anaona aibu, hata kusimama mbele za watu anaona aibu, kwa sababu kuna jambo linakuwa linaendelea mbele yako. Kuna mtu anadaiwa anaogopa hata kutoka nje. Kuna mtu anadaiwa kodi anaogopa hata kutoka nje. Kuna mtu hana kazi anaogopa hata kwenda kwenye vikao. Ngoja nikwambie jambo moja, wakati wa kudharaulika ndo wakati Mungu anakuwa anakuandalia baraka ambazo zitakutofautisha na wengine. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Hebu sema, wakati wa kudharaulika ndio wakati wa pekee Mungu anakuwa anakuandalia baraka za kukutofautisha na wengine. Kawaangalie kama kweli unatafuta baraka hizi, umejificha ndani ya hema la Kristo. Wote ndani ya Biblia waliobarikiwa kuzidi wengine walidharaulika kwanza. Wa kwanza ni Yesu, alidharaulika pale juu msalabani mpaka wakamtemea mate. Hebu nikuulize leo wewe, mangapi yamekukuta mpaka wanadamu wamekutemea mate, watu wamekunyali, watu wamekutazama kuanzia juu mpaka chini, alafu wanakuona wewe sio lolote. Lakini nataka nikwambie jambo moja, lile jicho wanalokutazama kwa aibu, kwa dharau, ndilo hilo hilo jicho ambalo watakutazama kwa kukutamani pale Mungu atakapokuwa ameachilia baraka kwako, pale Mungu atakapokuwa amekuponya. Unajua, nataka nikwambie kitu. Unajua kuna wakati unaweza ukaumwa mpaka watu wakawa wanaona aibu kukuangalia mara mbili. Kuna wakati unaweza ukawa una shida mpaka ukiongea na mtu badala ya kutazama usoni anakutazama pembeni. Kuna wakati unaweza ukakutwa na majanga mpaka watu ukasikia watu wanasema, ah, mimi bwana, mimi naona aibu kwenda kuonana naye. Mimi naona aibu kwenda kuonana naye. Ndugu yangu, ukifikia hatua hiyo, wanadamu kuanza kuona aibu kuja kusema na wewe, ujue huo ndio wakati Mungu anataka kukutofautisha na wengi. Na ninakutamkia wewe ambaye unadharaulika, Mungu anakwenda kukuheshimisha. Wewe ambaye watu wamekuacha kutokana na matatizo ulio nayo, watu hao hao Mungu atawafanya wakimbilie kuja kuomba misaada kwako. Watakutafuta wakati wa mafanikio yako. Waliokuacha wakati wa aibu yako watakutafuta wakati wa mafanikio yako. Waliokucheka wakati wa kudhalilika kwako watakutafuta ukiwa huko ndani ya furaha. Hautaendelea kubaki kama jinsi ulivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, ni kweli nimedharaulika, ni kweli nimedhalilika, lakini sitabaki kama nilivyo, maana najua Bwana, hii aibu niliyo nayo imeficha baraka zangu. Hii aibu niliyo nayo imekinga baraka zangu. Hii aibu niliyo nayo ni chanzo cha baraka zangu. Naona baraka zako zinaanza kufunguliwa. Aibu yako inageuzwa kuwa baraka zako. Aibu yako inageuzwa kuwa baraka zako. Kuanzia siku ya leo na kutamkia kwa mamlaka ya kinabii na nguvu za kinabii ya kwamba aibu uliyokuwa nayo ndiyo Mungu anayoitumia hiyo hiyo kuibadilisha ziwe ni baraka ambazo zitakuja kwako na kwa uzao wako kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina. Namba 5, usiogope kudhalilika. Kuna tofauti kati ya kudharaulika na kudhalilika. Kudharaulika ni mtu anakuangalia tu anakudharau alafu anaondoka. Hana time na wewe, anakuona ni takataka, huna lolote. Lakini kudhalilika, unakutwa na jambo, unakutwa na jambo ambalo linakutia aibu, linakuondolea utu, linakuondolea thamani, linakufanya ni binadamu, lakini kutokana na lile jambo ubinadamu wako unaonekana kama si binadamu. Kama ni mama unaonekana si mama, kama una watoto unaonekana si una watoto, kama una umri mkubwa unaonekana kama ni mdogo. Ni mwanadamu, lakini kuna mtu anakuona kama mbwa. Ni baba una familia, lakini ndugu anakuona kama kitoto tu, huna lolote. Yaani kudhalilika, unaonekana huna lolote, huna chochote. Usiogope kudhalilika. Katika kudhalilika Mungu huwa anaachilia baraka za siri. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Alidhalilika. Alidhalilika. Akaingizwa mpaka ndani ya gereza.
Kumbe ndani ya gereza kule aliko ndiko Mungu alikomwekea connection ya mtu ambaye anakwenda kukutana naye, ili akitoka mle yeye akawe ni kiongozi wa wote. Katika kudhalilika kwako unaona aibu, lakini kuna wakati ile aibu Mungu anaiondoa aibu, anaipeleka, inakwenda inatengeneza thamani yako iliyokuwa inatakiwa iwepo kwenye maisha yako. Na wewe nakutamkia leo, kule kudhalilika ambako umedhalilika toka umezaliwa, Mungu anakwenda kubadilisha, kutengeneze thamani ya maisha yako, kutengeneze thamani ya uzao wako, kutengeneze thamani ya biashara yako. Sema Bwana Yesu asante, pale nilipodhalilika umepageuza kuwa chanzo cha baraka zangu. Pale nilipodhalilika umepageuza kuwa chanzo cha kuinuliwa kwangu. Pale nilipodhalilika umepageuza kuwa chanzo cha kuheshimika kwangu, katika jina la Yesu, amen. Namba 7, usiogope kusemwa vibaya kama umebeba maono na kama unataka uwe muhimili wa familia, kama unataka Mungu akufikishe mbali, kama unataka Mungu akutofautishe na wengine, usiogope kusemwa vibaya. Kama unataka uwe ni mtu wa baraka kuliko watu wengine, usiogope kusemwa vibaya. Usiogope kukosea. Kama unataka uwe chanzo cha baraka kwenye ukoo, usiogope kusemwa vibaya. Kama unataka ufanye mambo ya tofauti na watu wengine, usiogope kusemwa vibaya. Katika baraka ambazo ninaziogopa mimi kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Bwana ambaye karama yangu mnaishangaa, ni pale nilipoanza kufanyia watu operation. Halikuwa jambo rahisi kuchukua kitanda kukiweka madhabahuni, alafu namlaza juu, namfunika shuka, alafu namwambia mtu kwamba hapa sasa nakufanyia operation. Jamani, nilisemwa, nilifatwa mpaka na wakuu wa dini. Wakaniambia, bwana mdogo, kuna mmoja alikuja akaniambia, bwana mdogo, kama una shida na hela sema mimi nikusaidie, kama hujajenga sema mimi nikujengee nyumba. Achana na haya mambo unayotaka kufanya, Mungu aweze akashusha hiyo karama kupitia kwako wewe. Nikamwambia, baba, asante kwa nyumba unayotaka kunipa, lakini mimi nina nyumba inakuja zaidi ya nyumba unayotaka kunijengea wewe. Nikafatwa na mtu ambaye ni msomi sana, ni profesa. Wakamtuma wakamwambia, nenda ongea na huyo kijana, mbona amesoma na ana ajira nzuri, anafanya upumbavu gani huo? Alipokuja yule profesa nikamwambia, wewe umepewa sehemu ndogo sana na Mungu ya uelewa, tena una uelewa wa somo moja tu duniani. Yupo profesa wa maprofesa amenipa mimi hii karama kuja kuhudumia mpaka maprofesa kama wewe. Na alipokuwa amekaa mbele yangu, nilianza pale pale, Roho wa Mungu alishuka ndani yangu, nikaanza kumpa unabii wake. Akabaki analia. Akaniambia, hilo jambo umelijuaje kwamba mwaka 1986 nilimfungia mama yangu ndani nikawa namtukana? Nikamwambia, mwaka 1986 ulimfungia mama yako chumbani ukawa unamtukana, ukawa unamwambia kwa nini anakuzuia usioe mwanamke? Nikamwambia, na huyo mwanamke sasa uliyemuoa ndiye mwanamke ambaye amekudhulumu mali zote na mpaka hivi sasa haujui alipo, lakini mimi najua mpaka nchi aliyopo. Akasema, nabii, nielekeze, nitakupa chochote unachotaka. Kuna mtu anaelewa? Nikamwambia, hapana, wewe una elimu kidogo sana. Mungu aliyenipa mimi karama ndiye chanzo cha kila elimu aliyo nayo mwanadamu. Niache nifanye kazi ya Mungu. Kwa kuna wakati mtu anaweza akakusema vibaya, lile linalofanya akuseme vibaya ndilo ambalo Mungu ameliweka ndani yako likutofautishe wewe na yeye, na unakwenda kutofautishwa nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 8, usiogope kubaki peke yako. Kama unayo ndoto, kama unayo malengo, usiogope kubaki peke yako. Unaweza ukaambatana na watu wengi sana, lakini kumbe hujaambatana na watu sahihi. Usiogope kubaki peke yako.
Unaweza ukaona umeambatana na watu wanaokupenda, lakini wale wale wanaokupenda ndio wanaokurudisha nyuma. Usiogope kubaki peke yako. Unaweza ukaambatana na mtu ambaye unamuona ni chanzo cha furaha yako, lakini kumbe ambaye ni chanzo cha furaha yako ndiye chanzo cha kuangamia kwako. Usiogope kubaki peke yako. Unaweza ukamuona huyu mtu uliye naye ni sahihi, anakusaidia kwenda mbele, lakini kumbe unayemuona anakusaidia kwenda mbele ndiye anayekurudisha nyuma sana. Kuna wakati usiogope kubaki peke yako. Kuna mtu anaweza akawa ni msaada mzuri sana kwenye maisha yako, lakini kumbe anayekupa msaada, ule msaada ndio unaokurudisha nyuma. Usiogope kubaki peke yako. Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu, kuna watu nimeambatana nao wamekuwa ni mwiba kwenye maisha yangu. Kuna watu nimeambatana nao wamekuwa ni mwiba kwenye afya yangu. Kuna watu nimeambatana nao wamekuwa ni mwiba kwenye ngao yangu. Kuna watu nimeambatana nao wamekuwa ni mwiba kwenye biashara. Kuna watu nimeambatana nao wamekuwa ni mwiba kwenye ajira. Kuanzia leo, Yesu waondoe, Yesu waondoe, Yesu waondoe. Roho Mtakatifu waondoe watu wote wasio sahihi katika maisha yangu. Waondoe watu wote wanaonipa tabasamu linalonipa maumivu. Waondoe watu wote wanaonipa misaada inayonianzishia matatizo niliyo nayo, kwa jina la Yesu, amen. Kuna watu wanakusaidia lakini ndio wanaokuangamiza. Kuna watu wanakuchekea lakini ndio wanaokutengenezea machozi ulio nayo. Kuna watu unawaona ni wema kwako lakini ndio wanaokusema vibaya kwa watu. Kuna watu wameambatana na wewe na wanajionyesha ni wakaribu sana, lakini ndio wanaokuchafua na huwezi kupata kibali mbele ya watu wengine. Mwambie Yesu, siwataki tena. Sema Yesu, siwataki tena. Yesu, siwataki tena. Waondoe maishani mwangu wote walio wabaya, wote walio wabaya, wanaoniangamiza, wanaonirudisha nyuma, waondoe maishani mwangu. Wanaoharibu karama yangu, waondoe maishani mwangu. Wanaoharibu uzao wangu, waondoe maishani mwangu. Wanaoharibu familia, waondoe maishani mwangu. Wanaoharibu biashara, waondoe maishani mwangu, kwa jina la Yesu, amen. Kuna watu kubali uachane nao, hata kama katika macho ya kawaida unawaona ni wa muhimu sana, lakini mimi nakwambia katika ulimwengu wa roho, hao hao ndio chanzo cha matatizo yako. Mungu anapokufunulia ukaona ndiye huyu, achana naye. Hata kama utakosa misaada, hiyo misaada Mungu atakuinulia kwa njia nyingine. Kuna watu umeambatana nao ndio chanzo cha magonjwa yako, achana nao. Kuna watu umeambatana nao ndio chanzo cha umaskini wako, achana nao. Kuna watu umeambatana nao ndio wanaotumia nyota yako, achana nao, achana nao, achana nao. Usiogope kuachana nao. Na nakutamkia kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Jehova aliye hai, wale wote walio wabaya kwenye maisha yako, ambao wamekuwa ni mwiba kwenye uchumi wako, Mungu awaondoe kuanzia leo. Wale wote ambao ni wabaya ndio wanaoumiza afya yako, Mungu awaondoe kwenye maisha yako. Wale wote ambao ni wabaya ndio wanaoharibu uzao wako, Mungu awaondoe kwenye maisha yako. Wale wote ambao ni wabaya ndio wanaokunenea mabaya, hauwezi kusonga mbele, Mungu awaondoe kwenye maisha yako. Sema watoke, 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 watoke. Sema watoke, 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 watoke. Watoke, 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 watoke. Waondoke, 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 waondoke. Waondoke, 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 waondoke. Kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu unaweza ukaanza nao lakini sio lazima umalize nao. Kuna mtu ameisikia hiyo asema amina. Amen. Na hapa nataka niseme kitu ambacho Roho wa Mungu anakiweka ndani yangu leo. Kuna mtu Mungu anakupa tu kuanza naye, usilazimishe kumaliza naye. Kuna watu katika maisha yetu Mungu amewaleta tuanze nao, tukae nao kwa miaka fulani, tukae nao kwa muda fulani, tukae nao kwa siku fulani. Kinachotuumiza sisi tunaona kwamba wale ndio wa milele. Wa milele ni Mungu peke yake. Mwanadamu aliyekupa furaha jana anaweza akakusababishia umauti kesho.
Mwanadamu aliyekusaidia kesho anaweza akakusababishia hasara kesho kutwa. Kuna watu ulioanza nao, kubali kuachana nao. Hebu sema, Bwana Yesu, wale wote nilioanza nao ambao sio sahihi kwenye maisha yangu, huu ni wakati sahihi na haya ni majira sahihi. Sasa waondoe. Ondoa mmoja mmoja, ondoa mmoja baada ya mwingine, ondoa mmoja mmoja walio kwenye biashara yangu, ondoa mmoja mmoja walio kwenye afya yangu, ondoa mmoja mmoja walio kwenye ukoo wangu, ondoa mmoja mmoja walio mtaani kwangu, ondoa mmoja mmoja walio kwenye uzao wangu, ondoa mmoja mmoja walio kwenye karama yangu, ondoa mmoja mmoja. Sema, Bwana Yesu, niliyokuwa nimeambatana nao ambao wanazuia nisifike mbali, ambao wanazuia nisifanikiwe, ambao wanazuia nisifikie hatima, waondoe leo, waondoe sasa, waondoe mwaka huu, waondoe mwezi huu, waondoe wiki hii, kwa jina la Yesu, amen. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna watu umewang'ang'ania kwa sababu tu umewazoea, lakini sasa hivi hawana faida tena maishani mwako, ila wanaongeza hasara. Na ninaamuru hao watu watoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru hao watu watoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu awaondoe kwa damu ya Yesu. Mungu awafyekelee mbali kwa jina la Yesu. Mazoea ni mabaya. Unajua kuna wakati kuna mtu fulani unaweza ukamzoea ukaona bila yeye, kwa sababu aliwahi kukusaidia mahala fulani, hauwezi kupiga hatua tena. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna mtu Mungu anakuletea kwa ajili ya majira fulani tu. Hayo majira yakiisha, kubali kuachana naye. Hayo majira yakiondoka, na yeye lazima aondoke Bwana. Mungu anainua mwingine. Mungu anainua mwingine na kutangazia na wewe ya kwamba wale walioondoka, haya ni majira ambayo Bwana anakuletea mwingine. Haya ni majira ambayo Bwana anakuletea mwingine. Wale waliokuwa mwiba kwenye nyota yako, Bwana anawaondoa anakuletea wengine.
Amina.
Waliokuwa mwiba kwenye afya yako, Mungu anakuponya na anawaondoa, anakuletea wengine.
Amina.
Kinachotuumiza ni mazoea. Unajua kuna mtu unaweza ukamzoea kama nguo yako. Kuna mtu unaweza ukamzoea kama chumba chako ulivyokizoea.
Amen.
Kinachotuumiza ni kukosa maarifa kwamba majira ya kuambatana na huyu mtu yamekwisha. Unajua tuna ile lugha ambayo tunasema kwamba huyu mtu aliwahi kunisaidia sana. Wewe nikwambie, kuna mtu Mungu anakuletea majira fulani tu akusaidie. Yale majira yakiisha, yale majira yakiisha, yule mtu sio mtu tena, anageuka kuwa sumu. Yule mtu sio mtu tena, anageuka kuwa magonjwa. Ndio maana wanaotuloga ni wale tuliotoka nao mbali.
Amina. Oh yes.
Wanaotuloga ni wale wanaotufahamu.
Amina.
Wanaotuloga ni wale tulioshirikisha mambo yetu.
Amen.
Ninaamuru kuanzia leo waondoke maishani mwako.
Yes.
Naamuru kuanzia leo waondoke kwenye biashara yako. Kuanzia leo waondoke kwenye ndoa yako.
Amina. Amina.
Kuanzia leo waondoke kwenye uzao wako. Afya yako ipone, wao waondoke.
Amina.
Uzao wako uinuliwe, wao waondoke.
Amen.
Elimu ya uzao iinuliwe, wao waondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Using'ang'anie ambaye muda wa yeye kuwa na wewe umekwisha. Huyo hatakuwa msaada tena, atakuwa ni chanzo cha magonjwa, atakuwa ni chanzo cha wewe kudhalilika, atakuwa ni chanzo cha machozi yako, atakuwa ni chanzo cha wewe kufa mapema kama utaendelea kumng'ang'ania. Na hiyo roho kwako ninaikataa, na huyo mtu mbele yako ninamuondoa, na ninamuondoa kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Na ninaamuru kuanzia leo akimbilie mbali, na ninaamuru mashariki aondoke, kusini aondoke, magharibi aondoke, kaskazini aondoke, asikutane na wewe tena.
Amina.
Ukimwangalia mtu mmoja alikuwa anaitwa Paulo, alipokutana na mtu mmoja anaitwa Barnabas.
Amen.
Barnabas alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Alikuwa anatembea na Roho wa Mungu ndani yake.
Oh yes.
Paulo akasema, nimepata mtendakazi mwema sana. Anamjua Mungu, analijua neno la Mungu, anajua kusuluhisha, Anajua hata kunishauri vizuri sana. Lakini nataka nikwambie, pamoja na ule upako mkubwa aliokuwa nao Barnabas, majira ya Barnabas kuambatana na mtume Paulo yalipokwisha, Paulo alisema, Barnabas, kama umeamua kuambatana na Yohana Marko, ondoka mbele yangu, majira yangu mimi na wewe yamefika mwisho. Na mimi jioni ya leo nakutangazia, yule ambaye alikuwa ni wa muhimu kwako, lakini sasa umuhimu wake umekwisha na amekuwa ni sumu ya maisha yako, na muamuru aondoke kuanzia leo.
Oh yes.
Na muamuru aondoke kuanzia leo.
Amina.
Na muamuru aondoke kuanzia leo.
Yes.
Yule anayesababisha hasara kwenye maisha yako, na muamuru aondoke kuanzia leo.
Jesus. Amina. Oh yes.
Anayesababisha mafarakano, na muamuru aondoke kuanzia leo.
Amina.
Kuna wakati usiangalie mtu huyu amenisaidia kwa kiasi gani. Kuna wakati usiangalie huyu mtu nimetoka naye wapi. Kuna wakati usiangalie huyu mtu naheshimiana naye kwa kiasi gani. Nataka nikwambie jambo moja. Anayekupa tabasamu jema leo anakuandalia kilio kigumu kesho.
Amina.
Ndio maana ukimwangalia Yuda Iskarioti, yeye ndiye aliyekuwa analala kwenye mbavu za Yesu, analala miguuni pake. Lakini kumbe wakati anamchekea Yesu akiwa anajua, shenzi wewe, baada ya muda sio mrefu mimi nitakuwa tajiri na wewe utakuwa kwenye mateso.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Alikuwa anasema Yesu atakuwa kwenye mateso na yeye atakuwa ni nani? Tajiri. Kwa sababu gani? Tayari alikuwa ameshaweka mipango na imekamilika kwamba atapewa vipande 30 vya fedha.
Amen.
Napoongea na wewe majira haya, kuna mtu anakula njama kwa ajili yako. Kuna mtu ameshatoa kafara kwa ajili yako. Kuna mtu leo unapoongea na wewe, jina lako tayari kashalipeleka kwenye madhabahu. Anasubiri ile madhabahu iachilie magonjwa, anasubiri ile madhabahu iachilie mafarakano. Napoongea na wewe leo, kuna mtu anaharibu watoto wako. Napoongea na wewe leo, kuna mtu anakuombea ufe kesho. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu nasimama juu ya madhabahu hii leo, nasema wale wote ambao wamegeuka kuwa kinyume na wewe hawatasimama tena.
Yes.
Waliokwenda kinyume na wewe hawatasimama tena.
Amina.
Wanaokunenea mabaya, mabaya hayatakupata. Wanaokutumia mishale, ile mishale inageuza inakuwa baraka. Ile mishale inageuza inakuwa pesa. Ile mishale inageuza inakuwa ushindi.
Amina. I receive.
Ile mishale inageuza inakuwa uponyaji. Ile mishale inageuza inakuwa baraka.
Jesus. Yes.
Haya, Bwana anakwenda kuinua pale maadui zako wanapotaka uanguke.
Woo.
Bwana akakuinua pale maadui zako wanapotaka uanguke.
Amina. Amina.
Hautaanguka tena, wataanguka wao.
Yes.
Hautalia tena, watalia wao. Hautafadhaika tena, watafadhaika wao.
Amina.
Hautateseka tena, watateseka wao.
Jesus.
Hautaaibika tena, wataaibika wao. Hautalazwa hospitali, watalazwa wao. Hautaingia mochwari, wataingia wao. Hautaingia mochwari, wataingia wao.
Yes. Amina.
Haya ni majira ya kumwambia Mungu, aliyenitengenezea mabaya atangulie yeye, aliyeninenea mazaa atangulie yeye, aliyekusudia umauti nyumbani mwangu atangulie yeye, aliyesema jeneza lije nyumbani kwangu, nyumbani kwake yaje majeneza dabo dabo, nyumbani kwake yaje majeneza dabo dabo, aliyetuma magonjwa yaje kwangu.
Amina.
Bwana Yesu, mimi sitaumwa. Anaumwa yeye na uzao wake, anaumwa yeye na uzao wake.
Amina.
Nasema anaenda kuumwa yeye, wala hautaumwa wewe. Nasema anaangamia yeye, hautaangamia wewe. Wakati yeye anakunenea mabaya, haya ndiyo majira yako ya kuinuliwa. Haya ndiyo majira yako ya kushikwa mkono na Mungu. Haya ndiyo majira yako Mungu anakumbuka. Hautaendelea kuangamia. Natamka kwa mamlaka, mimi kama nabii wa Bwana, ndoto yako inakwenda kutimia, afya yako inakuwa ni njema, hautalala tena kitandani.
Yes. Oh yes.
Bwana anakuinua.
Amina.
Matendo ya Mitume ile sura ya 15 mstari wa 39 mpaka ule mstari wa 44, Mungu anasema, basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana.
Amina.
Yalitokea mashindano baina yao hata wakatengana.
Amina.
Kuna mtu unashindana naye katika ulimwengu wa roho, japo wewe bado haujajua. Kuna mtu anashindana na wewe, lazima ukubali kutengana naye.
Amen. Oh yes.
Ukilazimisha utaumia, Utaumizwa, utacheleweshwa, utafadhaika. Na Mungu amenituma jioni ya leo nikutangazie ya kwamba hautacheleweshwa tena, maana sasa maadui zako watakuona kwa macho ila hawatakusogelea tena.
Amina.
Anasema Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Akaenda wapi Barnaba? Barnaba akaenda wapi? Lakini Biblia inasema lakini Paulo akamchagua Sila. Paulo akamchagua nani?
Sila.
Paulo akamchagua nani? Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, yule adui yangu aondoke, nichagulie mtu mwingine.
Bwana Yesu.
Yule mbaya wangu aondoke, nichagulie mtu mwingine. Aliyeleta umauti kwangu aondoke leo, nichagulie mtu mwingine.
Mauti aondoke leo. Ule mtu mwingine
Aliyenisababisha hii aibu aondoke leo, nichagulie mtu mwingine.
aondoke leo. Chagulie mtu mwingine.
Aliyeniletea umauti aondoke leo, nichagulie mtu mwingine.
Umauti aondoke leo. Ule mtu mwingine
Aliyeniletea kufilisika aondoke leo, nichagulie mtu mwingine, kwa jina la Yesu.
aondoke leo. Ule mtu mwingine kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana adui yangu ameondoka, umeniinulia mtu wa baraka.
Amina. Ninakushukuru.
Walioleta umauti kwangu wameteketea leo, umeniinulia watu wa baraka. Amen.
Amina.
Biblia inasema lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka, akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Amen.
Amina.
Apewe neema ya Bwana.
Amen.
Na kuombea na mimi leo, unapotengana na maadui zako ambao nimewatenganisha katika ulimwengu wa roho, kuna neema mpya inaingia ndani mwako.
Oh yes.
Kuna uponyaji unaingia nyumbani mwako.
Amina. Oh yes.
Kuna mafanikio yanaingia nyumbani mwako. Kuna karama yako inaanza kufanya kazi.
Jesus. Amina.
Walikuona huko chini, sasa watakuona umeinuliwa juu.
Amina.
Walikuona huko kitandani, watakuona sasa umepona unatembea barabarani.
Oh yes.
Walikuona hujawahi kwenda benki, sasa utabeba akiba ya pesa na kwenda benki kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Monica Naomi.
Amen.
Anaitwa nani? Naomi. Sasa Naomi huyu alikutana na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Opa. Tazama kwenye Rutu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 14. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze. Wakwe zake walikuwa ni wawili, Lutu pamoja na Opa, ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Nikwambie jambo moja.
Amen.
Kuna wakati pale ulipoondoka ndipo palipo na neema, lazima urejee tena.
Amina.
Usiogope kurejea pale ulipotoka, neema ikihamia mahala pale. Mtu mmoja ananielewa? Usiogope kurejea pale ulipokuwepo mpaka kosekana neema. Ukisikia neema imerejea, rejea mahala pale.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaweza akakuondoa mahala fulani kwa muda, kukuepusha na jambo fulani. Lakini ukisikia pale ambapo ulikuwa umeondolewa neema imerudi, rudi. Rudi. Usijipe kile kisilani cha uzima. Bwana, mimi huwa nikiondoka nimeondoka, siangalii nyuma. Kuna wakati uliondolewa mahala fulani kwa sababu Mungu alikuwa bado anakusudi na wewe, hakutaka uangamie. Sasa pale mahala amerudisha baraka, rudi. Kuna mtu amenielewa? Sema amina.
Amen.
Biblia inasema maana huko katika hiyo nchi kumetokea nini? Chakula. Sasa wewe kwa nini ukae sehemu ambapo kuna njaa? Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Nataka nikwambie jambo moja. Unaweza ukaambatana na mtu mwenye baraka, alafu yule mtu mwenye baraka kukatokea jaribu, ulishuhudie kupitia kwa yule mwenye baraka, ili lile jaribu likukatishe wewe tamaa, usizipate zile baraka ambazo ungezipata kupitia kwa yule mwenye baraka.
Amen.
Ndio maana wanaoambatana na watu wenye baraka na kufika mwisho huwa ni wachache, kwa sababu kuambatana na mtu mwenye baraka kuna majaribu mengi yatakayoinuka na utayashuhudia kwa macho. Usipokuwa makini unaweza ukaona kabisa kwamba mambo haya siyawezi, kumbe yuko hivi. Kumbe yale yanayokuja ni majaribu ili ya kuondoe wewe kwenye baraka, waje wengine wafaidi zile baraka.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Niliwahi kumchumbia binti mmoja mkoani kwetu Mara. Akapiga simu kwa ndugu yake aliyekuwa Dar es Salaam. Yule ndugu yake akaja chumbani kwangu. Alipokuja akanikuta nina kameza kamoja na vistuli viwili. Ndugu akamwambia, huyu hajajipanga, tafuta mtu ambaye amejipanga. Akamwambia, kwa hiyo ana stuli mbili, yaani mimi nitoke Musoma nije Dar es Salaam kukalia stuli mbili? Nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu aliye na baraka unaweza ukafunuliwa matatizo yake alionayo kwa wakati huo mpaka ukaogopa yale matatizo.
Amen.
Kumbe matatizo yale yameficha baraka zake, wewe usiwe sehemu ya zile baraka.
Amina.
Ndio maana mimi watu wanaokuja hapa wanakuja ngozi kama kenge, wengine wanakuja sura, ukimtazama mtu wa miaka 40 utadhani mtu ana miaka 70, lakini ni matatizo, hana hela. Muombee, baada ya miaka mitatu utamkuta yule mtu katakata. Unasema huyu ana miaka 35 nini? Sasa mwaka jana nilienda nyumbani na ndinga. Ndinga ni gari kubwa lililokwenda juu, naendesha. Nikasema yule dada alinikataa. Nikaendesha lile gari mpaka nyumbani kwao. Nilipofika pale nikapiga honi, pi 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 pi. Ile ninapiga honi, watoto wake walikuwa pale nje, watoto wanakimbia ndani kwa sababu hawajazoea gari. Nikasema yes, shikeni adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka nje nimevaa suti. Hakuna siku nilimwambia Mungu niongezee kitambe hapo hapo kama hiyo siku. Lakini bado Mungu hakunipa. Niliposhuka ndani ya gari, yani nilikuwa natembea sana naenda namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, changala. Hapo siongei sasa, ni hizi na hizi hapa ndo nafanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tamka hili neno, sema Bwana Yesu, walioniacha kwa aibu, walioniacha wakati wa mateso, walioniacha wakati nadhalilika, walioniacha wakati wa taabu, wayashuhudie mafanikio yao, waishuhudie furaha yangu, washuhudie kuinuka kwangu, wasife kwanza, waone Mungu wangu alivyo wa ajabu, katika jina la Yesu.
Walioniacha kwa aibu, walioniacha wakati wa mateso, walioniacha wakati wa taabu, wayashuhudie mafanikio yangu, washuhudie furaha yangu, shuhudie kuinuka kwangu, wasife kwanza. Yes.
Naona mtu mmoja akienda kuinuliwa. Naona mtu mmoja akienda kuinuliwa sana.
Amina.
Natoa unabii ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako Mungu kugusa mikono yako.
Yes.
Huu ni mwaka Mungu kugusa miguu yako.
Jesus. Oh yes.
Kila utakapokwenda utakwenda huna kitu, lakini utarudi na kitu. Utakutana na watu wanaokwenda kuinua.
Amina. Oh yes. Amina.
Haleluya. Afu ngoja nikwambie, ukikutana na mtu aliyewahi kukuacha wakati una kitu, usichukue muda mrefu sana kukaa naye.
Nilichukua tu kama dakika mbili hivi nikarudi tena ndani ya gari. Unajua gari kubwa ukitaka kupanda unakunguta kwanza miguu namna hii, alafu unatanguliza mkono mmoja, alafu mkono mwingine unashika, alafu unatanguliza. Sasa mimi vimakalio si vidogo, natangulia hivi kidogo.
Amina.
Nakwambia jambo moja, pale ulipodhalilika Mungu anakwenda kukutengenezea heshima.
Amina.
Hebu sema, pale nilipodhalilika Mungu anitengenezee heshima. Pale nilipoachwa Mungu anitengenezee heshima.
Pale nilipoacha Mungu anitengenezee heshima.
Pale nilipotolewa machozi Mungu anitengenezee heshima.
Pale nilipotolewa machozi Mungu anitengenezee heshima.
Pale nilipodhulumiwa Mungu anitengenezee hasara ambayo itarudi kwao ndani yangu, ajaze faida mara saba katika jina la Yesu.
Pale nilipodhulumiwa Mungu. Amina.
Kuna wakati ndio maana nakwambia kwamba ukitaka umjue kwamba unaye Mungu, ombi lako la kwanza, omba waliokutendea mabaya wasife. Hakuna raha kama aliyekutendea mabaya akishuhudia umeinuliwa. Ndio maana mimi nasemaga wanaonitendea mabaya wasife, waone mimi niko juu wao wako chini. Na kutangazia wabaya wako watakuona huko juu wao wako chini.
Amina.
Wabaya wako watakuona huko juu wao wako chini.
Yes.
Watakutazama kwa kutazama juu wao wako chini, na hawatakufikia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema, Bwana Yesu pindua meza.
Amina.
Yesu pindua meza.
Yesu pindua meza.
Walio juu waende chini, na nikienda juu sitarudi chini tena, kwa jina la Yesu.
Leo juu aende chini. Amina.
Amen.
Amina.
Sasa Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Yaani huyu mwanamke alikuwa anawaambia warejee majumbani mwao wasiambatane naye. Mojawapo ya jambo gumu ambalo nataka nikufundishe jioni ya leo kama mwana wa nabii ni mtu wa baraka. Mtu wa baraka ana asili ambayo Mungu anaweka ndani yake ya kukatisha watu tamaa wasiendelee kuambatana naye.
Amen.
Ndio maana unaona hata Yesu alikuwa anawakatisha sana tamaa wanafunzi aliokuwa nao.
Amina.
Wanamuuliza maswali mazuri kabisa, wakijua Rabi anatupa jibu lililo zuri. Hawapi jibu limenyooka, anawapa jibu kwa mifano ambayo inahitaji waende kutafakari.
Amina.
Wanamwambia Rabi, mbona unatenda miujiza mikubwa kiasi hiki? Anamwambia Petro, njoo, njoo nao utende muujiza. Petro anatembea ndani ya maji. Petro anadhalilika, analia, anaona sasa miguu imeanza kushuka kwenda chini ya maji. Fikiria kama ungelikuwa ni wewe, mimi Nabii Nyakia ndo nimekuita, alafu uanze kuzama maji yafike shingoni, nadhani utakuwa umeshasema mambo mabaya mengi sana. Lakini akainua mkono wake. Kuambatana na mtu wa baraka panahitaji moyo. Kuna wakati watu wa baraka wana maudhi, lakini yale maudhi ndiyo yamebeba kile wewe unachokwenda kukipata.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Ukitaka kuambatana na mtu wa baraka mpaka ufike naye, uwe na moyo.
Amen.
Kuna wakati anaweza akakuona hata hana time na wewe. Hana time na wewe. Alafu ukaona huyu unaona hapa kwake amenichoka. Siku hizi haongei na mimi kama zamani. Sijui unanielewa vizuri. Zamani alikuwa malizi siku bila kunipigia simu. Lakini mbona wenzangu wanawapigia? Ule ulikuwa ni wakati wako, huu ni wakati wa wengine. Tulia. Kuna vitu tunataka tuvilazimishe viendelee. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu kimoja kinachozuia mtu usipokee baraka kwa mtu wa baraka ni kuishi naye kwa mazoea. Ukishazoeana na mtu ambaye ana kitu unachokihitaji, ni maradufu sana wewe kukipata kile kitu, kwa sababu hata nidhamu kwake inaisha.
Amina.
Mimi ni nabii wa Mungu. Kama wewe ni mwanangu wa kiroho, Usinizoee. Tena kuna wakati hata ukiniona nakuja hivi, kama huna jambo la kunataka kunisemesha, pita mbali sana. Ili unapokutana na mimi ukinikuta nina neno kweli ni la kwako, nikilitamka ujue baba katamka neno ambalo ni la kwangu hili.
Amina.
Lakini si sasa na mimi nije nyumbani kwako, inafika wakati na mimi navua shati, joto kali, na mimi navua shati na wewe umevua shati. Watoto wako wanapita na wao wanakiona kifua changu na mimi naona kifua chako. Alafu baadaye tuje huko madhabahuni nianze kukuhubiri, utapokea nini? Utapokea nini? Nije nyumbani kwako, kumbe ndani kwenye suruali nimevaa kaptura fulani. Sasa joto limenipiga, nimevua suruali, nimebaki na kaptura. Niko hapa madhabahuni nasema, baba leo sijui kavaa lile likaptura lake analovaliaga ndani. Mbona kama suruali yake sielewi vizuri? Sijui unanielewa vizuri? Ndio maana ukitaka uwe na baba wa kiroho ambaye neno lake kwako linakuwa ni uzima, kwako linakuwa ni baraka, weka mipaka jinsi ya kinywa chake kuongea na wewe.
Amina.
Weka mipaka. Hata wazazi, mtoto anayemzoea zoea sana baba huwa anaishia kuwa na tabia mbaya, sababu mwishowe baba anaingia huruma hata wakati ambao anatakiwa amtandike yule mtoto, hata wakati wa kumkemea. Lakini itafika kipindi yule mtoto naye atajua madhaifu ya baba. Kwa sababu utamkemeaje mtoto anayejua madhaifu yako? Mojawapo ya kwa nini watu wanaotoka nje ya kanisa wanabarikiwa zaidi kuliko walio ndani ya kanisa, ndani ya kanisa wanaweka mazoea na baba wa kiroho.
Amina.
Mimi sasa hivi kuna watu wanapanga foleni. Leo sijamaliza zaidi ya watu 50. Sijawamaliza leo. Lakini wewe kwa kuwa nilikupa unabii mwaka juzi, unajua baba hajanipa unabii, inawezekana ni yale yale tu, mbona hajaniambia lolote? Unaogopa kuja kuchukua fomu ukae na wewe upya kwenye foleni.
Amen.
Kwa sababu gani? Unasema baba si nitakutana naye Jumapili. Kila wakati baba anakutana naye. Ndio maana ukikaa ndani ya kanisa lenye neema kubwa, ni rahisi wanaokuja nyuma kuinuliwa kuliko waliotangulia. Sababu wanaokuja nyuma wanakuja kupokea upako mpya, na wewe unakuwa na ule upako wa zamani.
Amina.
Kila siku mimi ninapoamka upako wangu unaongezeka.
Amen.
Kila siku upako wangu unaongezeka, hata kiwango changu cha unabii kinaongezeka. Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu hapo walikuja kanisani wakati mimi nina unabii wa Kitange, Kisonde, Chale. Siku hizi huko nimeachia wanangu wadogo ndio wanashughulika na hivyo. Mimi nimeenda vitu vingine deep sana. Sasa inawezekana wewe uliniona mwaka jana, mwaka juzi, unasema baba ananiona mimi niko sawa tu. Baba si ananiona, si angekuwa ameshaniita. Hapana. Baba wa kiroho hasa nabii hutakiwi kumzoea. Ni mpya kila siku.
Amina. Amen.
Mmenielewa vizuri? Wakamwambia la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu mrejee, kwani kufuatana nami? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Unaona hayo maneno yakatisha tamaa.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye.
Amen.
Ukiamua kuambatana na mtumishi wa Mungu, wakati wenzako wanaporudi nyuma, wewe songa mbele.
Amina.
Umenielewa vizuri? Ukiambatana na mtu yeyote ambaye ni mtu sahihi katika maisha yako, mshikilie. Mshikilie toka mwanzo, uinuke naye. Wamama, unajisikiaje mwanaume uliyemkuta na stuli ukaanza naye maisha mpaka siku unatoka nje unakuta kuna magari 8 yamepaki, mko ndani ya gorofa? Na unajisikiaje mwanaume anayekuoa unakuta nyumbani kwake ana magari 8, anaishi kwenye gorofa? Ni wapi ukiishi una amani, una furaha na unajiamini? Uliyemkuta na stuli, si ndio? Leo wewe umemkuta Nabii Nyakia yuko hivi. Hapa nilipo sina kitambi, kanisa ndo watu wameanza kutoka nje. Unajisikiaje katika muda huu nikakufahamu na wewe ukanifahamu? Yaani mimi sasa hivi hata waongezeke waje watu 100,000, huyu kaka kumsahau ni ngumu, sababu tayari ameshakaa kichwani mwangu. Yule dada pale kumsahau ni ngumu, ameshakaa kichwani mwangu. Yule kaka pale nimemwona leo sijui, ni ngumu sana kumsahau. Mancheye ni ngumu sana kukusahau. Kwa hiyo hata siku nimeshika naweza hivi sijampigia Mancheye simu siku nyingi, hebu ngoja nijue hivi anaendeleaje huko aliko. Ukiambatana na mtu yeyote yule ambaye unajua kwamba mtu huyu ana kitu ndani, usijitahidi sana kuziba masikio na kufumba macho.
Amen.
Kwa sababu unapoambatana na mtu aliye na kitu kikubwa, hautaonyeshwa mazuri yake yanayokuja mbele, utafunuliwa mabaya yake anayoyatenda kwa sasa hivi, ili yale mabaya ya kufanya wewe utengane naye. Ndio maana mnamuona Barnabas anakasirika, kwa nini Paulo asiambatane na Yohana Marko? Anaamua kuondoka. Katika maisha yetu mara nyingi tunapishana na watu ambao ni muhimu, na mara nyingi tunapokutana nao tunakutana nao wakati bado hawana kitu, tunakutana nao wakiwa maskini, tunakutana nao ukienda nyumbani kwake unamwona hana chochote. Mungu akitaka kukuinua, kwanza anakuletea watu ambao hawana kitu, alafu wenye kitu anawaleta baadaye.
Amina.
Na kuombea kuanzia leo, kama unataka kweli Mungu akuinue, Mungu akuonyeshe katika ulimwengu wa roho nani ni dhaifu, lakini kumbe ndiye imara kesho.
Amen.
Onyeshwa mtu ambaye ni dhaifu leo, lakini kumbe ndiye mtu imara kesho. Na kuombea watu hao wakawe ni wabaraka kwenye uzao wako, wakawe ni wabaraka kwenye maisha yako, watengue kila mamlaka ya kuzimu, wakatengeneze daraja ambalo wewe utapita kwenda juu.
Amen. Amina.
Samson na Delila. Najua kuna watu wanaweza wakakupenda mwanzo, lakini sio lazima wakupende au mpendane hadi mwisho. Na mtu ananielewa vizuri? Kuna watu pendana nao mwanzo, lakini using'ang'ane kupendana nao hadi mwisho. Wamebeba umauti wako, wamebeba mateso yako, wamebeba kudhalilika kwako, na wamebeba mwisho wako mbaya.
Amen.
Nakwambia kama nabii, sababu mimi sifundishi, nafundisha vile ambavyo naonyeshwa hapa kila siku.
Na ndivyo mara nyingi ninapokuwa natoa hapa na unabii, unasikia huyu, kama leo nilikuwa na baba mmoja hapa. Yaani naona aibu hata kutoa unabii wake niliyoonyeshwa na Mungu. Lakini nikasema baba ni kweli. Kumwambia basi rudi kwa huyo mwanamke, akasema nabii nikienda ndo atanimaliza. Lakini alikuwa ni mwanamke ambaye watu walimwambia, bwana, huyu mwanamke sio. Kuna wakati sikiliza mambo ya wakubwa, usiusikilize moyo wako. Kuna wakati sikiliza moyo wako, usisikilize mambo ya wakubwa.
Amina.
Sasa hapo kujua kwamba ni wakati gani natakiwa nisikilize moyo wangu na ni wakati gani nisikilize mambo ya wakubwa, kunahitaji uwe na neema na ukuu wa Mungu ndani yako.
Amina.
Mmeelewa hiyo sentence?
Amen.
Samson wazazi wake walimwambia usimuoe huyo mwanamke, oa mtu kutoka kwenye kabila lako. Samson hakuelewa, akasema mke wake ni mke mwenye uzuri wa sura. Nataka nikwambie, kuna wakati katika maisha unachokipenda kwa mtu ndicho kimebeba machozi yako ya baadaye. Kuna mtu ameelewa hiyo sentence?
Amen.
Kuna wakati unachokipenda kwa mtu ndicho kimebeba machozi yako ya baadaye.
Amina.
Na kinachokufanya uambatane na mtu fulani ndicho kimebeba umauti wako wa baadaye. Lakini kuna wakati usichokitaka kwa mtu ndicho kimebeba heshima yako ya baadaye, na ndicho kimebeba kuinuliwa kwako kwa baadaye. Hebu tazama leo yule dada aliyenikataa mimi, kama angenikubali si angekuwa anaitwa mama nabii? Haleluya. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna watu si kwamba wajui kwamba uko hai, wanajua, lakini wakitazama aina ya shida ulizo nazo wanaogopa hata kusogea mahala ulipo, maana wanajua wewe sasa hivi ni mzigo. Kuna watu si kwamba hawakupendi, wanakupenda, lakini wanajua kwa wakati huu wakijitokeza wewe ni mzigo.
Amen.
Kuna watu wanajua uko hai na wanajua mateso unayopitia, lakini wanakaa kimya wakijua wakijitokeza tu utahitaji msaada. Kuna watu waliwahi kuonyesha ni wema kwako, leo wanasikia una shida na uliwahi kuwatendea wema, wako kimya kwa sababu wanajua wakija tu utawakumbusha kwamba mimi niliwahi kukusaidia na wewe leo nisaidie. Wako kimya. Kuna wakati ukimya wa watu sio kwamba wakupendi, wanakupenda, ila wanaogopa una shida ambazo wakija zitahamia kwao wazitatue.
Amen.
Ndio maana katika maisha anayekukimbilia wakati wa taabu yako, huyo mpe thamani mpaka siku unakata roho.
Amen.
Wanaokujua ni wengi ndugu yangu, uliosoma nao ni wengi na wamefanikiwa. Kuna wengine ulikuwa unakula nao miogo, taarifa za shida zako wanazo, taarifa za matatizo yako wanazo, taarifa kwamba hujajenga nyumba na wao wana magari zaidi ya 20 wanazo. Lakini kwa nini hawajitokezi? Maisha yako si maisha yao. Wanaogopa utawapa mzigo. Na kuombea sasa, Mungu aliye ndani yangu anakwenda kuwashangaza.
Amina.
Watapata habari kwamba umeinuliwa.
Amen.
Watapata habari kwamba wewe uko juu yao.
Amina.
Ukitaka kujua kwamba watu wanaokujua wapo, fanikiwa. Utaona hautajua namba yako ya simu ameipata wapi, na hautajua nani kawaonyesha nyumbani kwako. Utaona tu anakuja mmoja mmoja. Hautajua nani kawaonyesha ofisini kwako. Utaona tu anakuja mmoja mmoja. Hivi unanielewa vizuri?
Mwambie Mungu, nipe mafanikio ili nijue kwamba wanadamu walikuwa wanajua kwamba bado niko hai. Rudia tena, Mungu nipe mafanikio ili wanadamu nisiowaona leo waje na nijue kwamba bado wako hai, na walijua kwamba bado niko hai, bali walikwepa matatizo yangu. Mwenye matatizo hatembelewi.
Amen.
Sasa mimi nakutangazia kama nabii wa Mungu, kama jua la leo lilivyozama na matatizo yako yanazama.
Amina.
Kama jua la leo linavyozama na matatizo yako yanazama.
Amen.
Kama giza lilivyoingia leo na matatizo yako yanakuwa giza, kesho jua linapochomoza baraka zako nazo zinachomoza kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono weke agano na Mungu. Sema, Mungu, kama kesho jua litachomoza, matatizo yangu usiku wa leo yanazama na baraka zangu kesho zinaanza kwa jina la Yesu.
Mungu, kama kesho jua litachomoza, zangu Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amina.
Wafalme 16, Waamuzi 16, Waamuzi 16 mstari wa 17 mpaka 21, Biblia inasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Nataka nikwambie jambo moja. Penda wanadamu, lakini ficha siri zako.
Amina.
Andika hilo jambo. Penda wanadamu, lakini ficha siri zako. Namba 2, penda wanadamu, ficha chanzo cha mafanikio yako.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Namba 3, penda wanadamu, usiwasimulie umefanikiwa fanikiwaje. Namba 3 nasema penda wanadamu, lakini usiwasimulie umefanikiwa fanikiwaje. Namba 4, wapende wanadamu, lakini usiwasogeze karibu wakajua siri za kwa nini una mabadiliko hayo ulionayo. Usiwasogeze karibu, waache wayaone mafanikio yako, lakini kwa nini unafanikiwa wasijue. Jambo la 5, kiamini kitanda unachokilalia, usimwamini unayelala naye kitandani, mpende tu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kiamini kitanda unachokilalia, lakini usimwamini kupita kiasi unayelala naye juu ya kitanda.
Amina. Amen.
Inawezekana kitanda kile kile ukitoka analala na mwingine na atampa siri zako ili uanguke wewe, yule mwingine aje alale juu ya kile kitanda. Hivi unajua vitanda ndivyo vimeleta shida nyingi kwa watu waliowahi kulala pamoja kitanda kimoja. Kiamini kitanda kwa sababu gani? Umekiweka pale ili ukilalie. Lakini yeyote unayelala naye juu ya kile kitanda, kuwa na mashaka naye. Kama kuna wakati anachokiwaza ukijui, ujue kwamba kuna wakati anaweza akawaza hata kukuua wewe ili yeye abaki analala peke yake kwenye kile kitanda.
Amen. Amina.
Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Ila kama mtu unayelala naye kwenye kitanda unajua anachokiwaza na kile anachokiwaza anakuambia, basi mwambie 100% ya mambo yako yote. Lakini kama ni mwanadamu ana moyo, unajua kuna utofauti wa kulala kitandani kifudifudi na kulala chali.
Kuna mtu ameelewa? Mbona mmecheka? Kuna mtu ameelewa? Babu yangu alikuwa ananiambia ukitaka ufike mbali kitandani, ukipanda lala kifudifudi. Ukitaka uishie karibu kitandani, lala chali kila siku. Kulala chali maana yake ni kwamba eleza siri zako unapokwenda kitandani. Kulala kifudifudi maana yake ni kwamba ukifika kitandani mwazime mwenzako sikio moja afu lingine, yani lala ubavu. Sikio moja lisikie, sikio moja litunze siri zako.
Amina.
Kwa sababu siku ya kikukuta atakayetoa siri zako zote ni yule uliye naye kitandani.
Amina.
Kilichomponza Samson, alimueleza Delila siri akiamini kwamba ninapolala chali nimetazama juu, huyu anayenishika kifua ndiye anayenionyesha upendo. Kumbe kuna wakati unapokuwa kitandani, raha unayopewa ndio raha inayoanza kukuua taratibu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna wakati rafiki yako uliye naye anayekupa chakula, kile chakula ndicho kinachofanya aanze kukuangamiza. Wengi wamenyang'anywa karama zao na watu wao wa karibu. Wengi wamesalitiwa kwenye biashara, mitaji imeondoka, wamesalitiwa na watu wao wa karibu. Na kuombea kuanzia leo, kila mtu aliye karibu na wewe, Yesu akuwekee ngome ya mawe iliyopakwa damu ya Yesu ambayo haitavunjwa tena na mwanadamu yeyote. Na hii kinga ambayo nakutamkia, utafika miaka 72 hakuna shetani atakuja kuiondoa tena.
Amina.
Hebu sema, Bwana Yesu, katika maisha yangu, siri zangu zote nilizo nazo, mwanadamu yeyote anayetaka kuzitumia na aliyewahi kuzitumia kwa ajili ya kuniangamiza, ninafunga kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, katika maisha yangu, siri zangu zote nilizo nazo, mwanadamu yeyote nataka kuzitumia, sijawahi kuzitumia ili ya kuniunga. Nafunga Amina.
Ninafunga kwa damu ya Yesu mabaya yote niliyotendewa, kwa sababu kuna mtu alijua siri zangu.
Ninafunga kwa damu ya Yesu mabaya yote niliyotendewa, kwa sababu alinasiri zangu kuanzia nayafunga, yanatoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nayafunga, yanatoka kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Sasa ukimwangalia Samson ni upendo, upendo tu. Jamani, wanangu wa kiroho, nakwambia jambo moja, unayenitazama na unayenisikiliza, anayekupa busu linalosisimua mwili wako ndiye anayeanzisha busu lingine linalosambaza maumivu mpaka kwenye nyayo za miguu yako.
Amina.
Mdomo ule ule uliokupa busu ukajiona wewe ni mwanadamu miongoni mwa wanadamu, ndio mdomo ule ule utakaotoa maneno yatakayokufanya ujione wewe ni takataka mbele ya wanadamu wengine. Na ufunga huo mdomo kwako hautafanya kazi tena, na kifunga hicho kinywa hakitafanya kazi tena.
Amina.
Na pale kilipofanya kazi kwako ikakudhalilisha, kuanzia leo na watuma malaika waikusanye hiyo aibu kwako, waikusanye hiyo takataka kwako, wakusanye hiyo kudharaulika kwako, wakuondolee madeni, wakuondolee magonjwa, ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina.
Aliyekuloga ni mtu ambaye anakufahamu. Aliyechukua kalama yako ni mtu ambaye anakufahamu.
Amen.
Aliyekudhulumu ni mtu ambaye anakufahamu.
Oh yes.
Aliyewahi kukupa furaha maishani mwako ndiye aliyeanzisha tena matatizo kwenye maisha yako. Na mimi kama nabii wa Mungu natangaza leo, aina ya watu wote waliowahi kuyaharibu maisha yako, naamuru yale walioyaharibu yarejee kwako.
Amen.
Naamuru kwa mamlaka na nguvu za kinabii, yale walioyatengua kwako yarejee. Yale yaliyoahirishwa kwako yaanze upya.
Amina. Yes.
Yale yaliyosimama kwako yaanze upya kwa jina la Yesu.
Jesus. Amina.
Sasa nataka tuende hivi katika hii semina.
Ili tufike mbali. Siku moja nakuwa nafundisha, siku ya pili tunapita kwenye yale maandiko, lakini nakwenda kwenye unabii sasa. Wewe katika hili ulifanyiwa hivi, wewe katika hili ulifanyiwa hivi, wewe katika hili ulifanyiwa hivi, alafu nakuwa nawafungua na kuwaombea hapo hapo. Sijui mnanielewa vizuri? Lakini kwanza kabla ya kukuombea, kwanza nguvu ya Mungu iwe imo ndani mwako na umeijua kweli, ili kweli ikuweke huru. Leo hapa unaijua kweli na kweli inakuweka huru. Kesho sifundishi sasa. Kesho tunaanza kule kule tulikotoka. Lakini sasa nakuwa nakwenda, Mungu anaongea na maisha ya mtu mmoja mmoja. Wewe kwako hiki kilifanywa hivi, wewe kwenye ukoo wako hiki kilifanywa hivi, wewe kwa watoto wako mtoto fulani hiki amefanywa hivi.
Amen. Amina.
Kwa nini tunakwenda hivi? Hapa sio kanisa la mafundisho ya kichungaji. Hapa ni mafundisho ya kinabii. Katika neno unalofundishwa, Mungu anatakiwa aseme jambo gani linaendelea kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa kesho haya tuliyoyapitia leo, kesho tunakwenda kuibua nini kimefanyika kwako. Kwa mfano, usimwamini mtu.
Amina.
Huyu binti huyu, ndugu zake aliyotoka nao kiuno kimoja ndio wanamwagia maji kwenye mlango kabla hajatoka nje.
Amina.
Lengo ni nini? Afe, mali ambayo wameachiwa na baba yeye asipate. Mnanielewa hapo? Kwa hiyo huyu hapo alipo, kesho nikionyesha kilichopo kwenye kichwa chake, siku kikianza kufanya kazi anakosa sifa za kuwa mtu ambaye anatakiwa kupewa urithi, kwa sababu atakuwa ni mwanadamu ambaye muda wote akitembea anaongea, anajikojolea, anavua nguo. Mahakama haiwezi kumpa urithi mtu ambaye ni kichaa.
Amen.
Kanuni mojawapo ya sheria, sheria haiwezi kutoa urithi kwa mtu ambaye alitakiwa kupewa urithi lakini tayari amekuwa kichaa, kwa sababu kichaa hawezi kumiliki mali, kichaa hawezi kuendeleza mali. Sasa mkimwangalia yule binti kwenye kichwa hapa, unajua kila wakati kwenye kichwa chake hapa, kila baada ya siku 4 damu inatoka hapa hapa.
Jesus. Amina.
Kwa mkimwangalia kichwani mtaona kwamba hapa kuna chale ziko hapa na ni nyingi tu. Lakini shida ni nini? Ni urithi. Urithi anagombania na nani? Anagombania na wale aliotoka nao kiuno kimoja. Ndio maana nikawaambia kwamba mpende mwanadamu lakini usimpe siri za maisha yako. Na ndio maana kuna wakati nikawaambieni kwamba unapolala kitandani, kiamini kitanda, usimwamini unayelala naye kitandani.
Amina. Amina.
Kesho atakuja ameandaa kichwa chake, inawezekana leo nywele zake hajaziweka vizuri. Unajua hao ni mabinti. Huyo hapa alipokutana na mwanaume akasema nimekutana na mwanaume ambaye sasa na mimi nakwenda kuheshimika. Yule ndo alimwanzishia kudhalilika mpaka leo. Mnanielewa vizuri? Alipokutana na mwanaume kwamba sasa nimekutana na mwanaume huyu, yani sizuii mimba isiingie. Unajua kuna ile mambo nakutana na mtu anasema huyu nikimtega ikiingia mimi ni wake. Kumbe ndo kakufanya sasa ukaonekane wewe ni dungaembe mtaani. Sasa muulizeni nini umezaa na nani na nini kinaendelea kwenye maisha yako, na huyo mtu sasa hivi ana maisha gani?
Baba, kiukweli na maisha magumu sana.
Wewe ulizaa na nani mtoto?
Mwanamume nilizaa naye mtoto wa kwanza anaitwa Dr. Liki Abdalla kama mnamjua.
Ambaye anafanya kazi gani?
Yeye ni msanii, mchambuzi wa mipira,
Ni mtu maarufu sana.
ni mtu maarufu sana.
Ana gari.
Ni mtu mtajiri, sio maskini.
Ni mtu tajiri.
Ndio baba.
Haya. Ndo kazaa naye.
Nikazaa naye mtoto mmoja.
Na wewe sasa baada ya kukuzalisha nini kiliendelea?
Maisha kama huyu sasa nilivyomwambia na mimba baba akakataa, alivyokataa kwa ina maana nimetumia kusaidiwa na watu wengine baki ambao hatujuani nao. Kwa sababu mimi nilikuja tu mjini kikazi. Kwa sikuwa na ndugu yoyote wa kunisaidia.
Haya. Leo hii wewe unaishi wapi?
Naishi baada huyu mwanamume alipokosa kunihudumia ikabidi nipate mwanamume mwingine kwa yani nimemkubali kutokana nipate kusaidiwa, sikuwa na ndugu yoyote wa kunisaidia.
Lakini ulipofika kwa yule, kwa jinsi ulivyomuona, akaachia moyo. Maana nimwambia kwamba unayempa tabasamu kitandani, weka mipaka, huyo huyo atakuanzishia mateso ya baadaye. Na ninayafunga hayo mateso kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina baba.
Yes. Amina.
Leo maisha yako yakoje?
Baba na maisha magumu babangu. Kila siku mimi nalia tu.
Kila siku wewe unalia tu.
Nalia babangu, yani mpaka nyumbani, yani wapangaji wenzangu wote siongee nao, nadharaulika. Nimepanga chumba kimoja, wananiambia na chumba kina kunguni, mpaka natamani kupigana nao. Juzi tu na mtu nitaka kupigana nao mpangaji mwenzangu kwa sababu yeye kapanga master, mimi nimepanga chumba kisichoeleweka. Baba nadharaulika nyumba nzima hawaongei na mimi. Yaani unayehubiria yote baba, ndio maana unakuta huwa nalia kama unanigusa mimi. Yote unayoongea babangu.
Lakini unaona aliyempa ujauzito wa kwanza anaishi kwenye gorofa, ana magari, ni tajiri. Nani kakwambiaje? Sio kila unapopaona pana baraka, baraka ni za kwako. Pengine pamebeba kudhalilika kwako. Mnanielewa vizuri? Sasa ninachotaka hapa kesho si tumejifunza leo. Kesho sasa ni siku ambayo Mungu anataka utakuwa unaona yule pale ameshaanza kulia, huyo hapa ameshaanza kulia. Kesho itakuwa ni siku ama ya furaha, utatokwa na machozi ili upokee sasa furaha kutoka kwa Yesu.
Amina.
Nabii wa Mungu ameona dada hapa, lakini pia hata mwenyewe anasema ameota zaidi ya mara tatu akiwa chizi, na dada ameona.
Naam.
Nimeona.
Oh yes.
Sasa mnaona yule kila baada ya siku 4 kichwa chake lazima kitoe damu. Kila baada ya siku 4 kichwa chake lazima kitoe damu. Hii yote ni kwa sababu ya mali ya urithi. Lakini watu wale wale akikutana nao, tabasamu wanalompa moyoni limebeba umauti wake. Moyoni wao wanaliona kaburi lake. Moyoni wao wanamuona huyu lazima awe kichaa. Mimi nakutangazia kama nabii wa Mungu, waliobeba umauti wako
Amen.
hautaingia kaburini, wataingia wao.
Yes. Amina.
Walioweka kusudi la kuanzisha machozi yako watakishuhudia kicheko chako wakati wao wakiwa wanalia kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amina.
Sasa unamuona yule binti bado ni mdogo. Una miaka mingapi?
23.
23. Mirathi umeshapewa?
Abe, bado.
Mirathi umeshapewa?
Bado.
Kuna shida gani?
Bado kuna changamoto.
Kuna changamoto gani?
Mirathi hatujafunga na bado nadhulumiwa.
Sasa watapeleka mbele, watapeleka mbele. Siku wakisikia huyu ni kichaa, watu wanakwenda mahakamani, hukumu ya mirathi inatoka. Ehe, mwingine yuko wapi? Mheshimiwa hakimu ni huyu hapa, tumemleta. Leta cheti cha daktari. Cheti cha daktari kinakuja. Hakimu, mtafuteni mumlete. Wanapeleka, amefungwa kamba. Anafika pale, mara pale pale kakojoa, mara kanya. Hakimu anasema hamna kitu humu tena. Ndio mnavyomuona pale. Ndio maana mnaona kichwani kwake kuna chale zinatoa damu. Lakini ana kesi mahakamani ambayo ni ya mirathi. Ni binti wa miaka 23. Lakini kutokana na akili zake za pengine umri mdogo, akiwaona wenzake anawaona kama ni watu, lakini kumbe si watu, ni zaidi ya wanyama.
Amina.
Sasa mtu kama yule sasa, kesho na kesho kutwa awe kichaa, alafu yuko kwenye hema la kinabii, haya mafundisho kwake hayatakuwa na faida.
Amina.
Kuna mtu anaelewa? Aseme amina. Sasa kilichoko kwa yule dada ni tofauti na kilicho kwa huyu baba. Huyu ni mtu ambaye yeye wametumia kiganja cha mkono tu cha mtoto mchanga, wanampiga hapa, wanampiga na hapa.
Amina.
Kazi yoyote atakayoifanya kwa mikono yake, eneo hili hapa likainuka, hiyo kazi tena kwake lazima ilete hasara. Kwa mkienda naye chooni mtamkuta hapa ana alama ya mkono na hapa ana alama ya mkono. Yaani viganja kabisa mnaona kabisa alama ipo.
Amen.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye akifanya vitu vinafanikiwa mwanzo, mwishoni vinapata hasara. Kaka, hali ikoje?
Amina.
Kweli baba, kweli mimi nafanya biashara, ila ninachofanya chochote naona kama nainuliwa kweli, ila nikifanya biashara leo nakaa kama naongeza hata mtaji, kesho nafilisika. Ninachofanya chochote naona kama mtaji naenda mbele, ila ikifika kama mwezi narudi nyuma tena nafilisika.
Unafilisika. Sikieni hilo neno, shika neno kufilisika. Unajua kufilisika maana yake ni kwamba umefanya kitu ambacho umeishiwa kila kitu. Yaani huna mtaji isipokuwa unategemea ama msaada au ukakope tena au uchukue mali yako ulionayo uuze uanze tena upya. Lakini huyu kesho tunaporudi ibadani, wanaume wenzake wakamwangalia, watakuta ni mtu ambaye kwenye hapa na hapa amepigwa na kiganja cha mtoto mdogo. Kwa hiyo ukimwangalia utaona kabisa kwamba zile ni alama za mkono. Hii ni alama ya mkono.
Amina.
Sasa utofauti wa huyu na yule kaka pale aliyovaa nguo ya mstari ni mmoja. Unajua yule ndo amemloga vibaya. Yule ndo amemloga vibaya. Yaani yule amemloga kwenye sehemu za siri. Ili afanikiwe asilale na mwanamke. Na huyu ni kijana, una miaka mingapi?
32. 32.
32. Sasa kesho nitawaambieni huyu kafanyiwa nini ambacho wote kesho mtainuka mtakuja mtakiona. Ili kile kitu kisifanye kazi, asilale na mwanamke. Akilala na mwanamke, chochote anachokifanya kwenye maisha yake lazima aingie kwenye madeni, lazima kisambaratike, lazima kuibuke janga. Sasa huyu mimi nikija hapa kufundisha tu maandiko, maandiko, maandiko bila kumfungua, haya maandiko kuna uwezekano yasiwe na faida kwake. Na baadaye hata hili kanisa halitakuwa na faida kwake.
Amen. Amina.
Sababu hapa mjaja kwa mchungaji, hapa mmekuja kwa nabii, shida zenu zijulikane na mpate kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mmeelewa hapo huo mfano?
Amen.
Sasa ni kama huyu mama. Huyu mama asimama. Huyu mama ana kitu anawekewa kwenye jino kila baada ya siku 7 upande wa kushoto. Kama kamti hivi kwenye gego. Kwa kila akipitisha ulimi kwenye gego, ndo vitu ndani vinakuwa vinasambaratika. Sasa mkimuuliza unasikiaga nini kwenye gego, atakwambia nakuwa nasikia kama kamti. Na tunajua kwenye meno kukiwepo na kakitu kila wakati unataka upitishe nini? Ulimi hauishi. Anapopitisha ulimi kama ni pesa ndo zinasambaratika. Kama ni kitandani ndo mambo yanaharibika. Uchawi ni maarifa yenye sayansi ya ngazi ya juu.
Amen.
Ukiona wanasayansi wanarusha ndege, wachawi wanarusha kitu ambacho si ndege lakini kinaelea angani na kinabeba kundi la watu.
Amen.
Sasa hayo maarifa hapa ndo pamefika kwa mtu aliyepewa na maarifa ya kuikomboa dunia sasa hivi.
Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako usinione hivi nimechelewa, ila majira yangu yanakaribia. Mwambie hapa nimefika kwenye hema sahihi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu kwanza munibariki ili nifurahi kesho kuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana huu, kuna mchungaji wangu yeye anapendaga kuimba kaka wimbo Bwana huu sehemu ya Pastor Sela, rafiki yangu. Wakati huo unakuja kunibariki katika safari yangu tatembea na wewe.
Tate tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe,
Choo, kimbia kimbia. Pamoja. Pokea, pokea nguvu hiyo. Pokea nguvu kesho Mungu aseme na wewe. Pokea nguvu kesho Mungu aseme na wewe. Shida zako zote zifunguliwe mahali hapa kwa jina la Yesu. Shida zako zote zifunguliwe mahali hapa. Shida zako zote zifunguliwe mahali hapa. Shida zako zote zifunguliwe mahali hapa kwa jina la Yesu.
niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni ningi na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni ningi na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Leo nichukue mlango niingie na pamoja na wewe. Pita hivi. Niingie na moja Naomba usimame sasa tuingie kwenye majeshi. Umefurahia nini? Umefurahia nini leo? Nani anaweza kusema jambo kwa Mungu? Umefurahia nini? Nini kimekufanya unasema na kesho nitakuwepo mahali hapa? Nini? Ehe, yes. Yes baba. Lete mic pale kwake. Nini kinakufanya useme na kesho nitakuwepo?
Kwanza nimefurahia kwamba furaha yangu imeanzia hapa leo.
Amen.
Alafu la pili, kumbe tunatembea na vitu ambavyo tuko chini ya hatuvijui.
Ehe.
Maisha ya kibinadamu tunaharibu si wenyewe. Kwa mfano sisi mafundi tuna lugha moja tunasema hivi: human makes accident not machinery. Kwamba ajali yote inasababishwa na binadamu, sio mashine.
Mashine ina kanuni na unatakiwa uzifuate.
Human makes accident not machinery.
Mwanadamu ndo anasababisha ajali, mashine haisababishi ajali.
Oh, gari imeanguka, sio gari imeanguka, gari umeangusha.
Gari imeangushwa.
Kwa hiyo sisi tunavyojitapa maisha yetu, ngoja nikupe mfano moja. Nyumbani kwetu kulikuwa na mtu alimua mwenzie kwa sababu ya meno ya tembo. Alipomua kwanza walikuja tajiri, wakasema tajiri kaja, kumbe pale walipoficha maji yakabadilisha mkondo, pakafukiwa. Sasa kalivyoona mwenzio ananawili, akajua huyu bwana keshauza ule mzigo.
Ndio.
Mara ya pili alipoenda kutafuta mara ya pili akaona ule mpale ile kitu hakuiona. Akasema wewe, akamuua. Sasa wakati anamfukia akagonga yale meno.
Aya.
Kumbe nimeua kwa ajili ya kufikia. Lakini sasa akafanya siri, akarudi nyumbani akasema mwenzangu ameenda kutafuta mipini ya jembe. Watu wakakaa, siku ya pili mtu kafa. Lakini ilitoka kipindi kile inaitwa Bomani, alitoka askari kutoka Bomani akaja pale kijijini akawa chizi. Mzee mmoja akasema mimi naomba muoe mtoto wangu huyu Taira, muoe wote. Akawa mtu analima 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 kwa bidii, akafanya ujanja. Yule bwana aliyemua yule ndugu akawa rafiki. Kuwa rafiki, wakaendaenda siku akasema ngoja hatima yangu itakuwa imetimia leo, ni muuzi ili anitolee siri. Unaona siri nyingine unaweza kutoa kwa kumuuzi mtu. Wewe nini wewe unafanya kazi wewe si ulitumia cheti cha fulani. Tayari ngumi mnapigana. Ukishatoa siri ya mtu unaweza kupata mauzi, ukatoa na wewe siri yako.
Ndio.
Ilipofika kwa kipindi chake, siku ya kwanza walikuwa wanaenda wote klabuni wanakunywa.
Siku ya pili yule bwana hakununua pombe. Siku ya tatu hakununua pombe. Yule bwana akasema, bwana nimechoka kukulisha. Akasema mimi pombe nakunywa. Akasema hunywe. Akachukua akaitemea mate. Wakawagombanisha, wakawatenganisha. Sasa yule bwana kila akienda kukojoa na yule bwana nyuma anamfuata. Akasema kumbe yule mimi hanijue, amuulize fulani yuko wapi? Kumbe yule bwana ndo alimuua yule kwa ajili ya meno yale. Kwa hiyo uko tayari kutoa siri yako kwa ajili ya hasira. Kwa kweli mchungaji, leo tumepata mema sana. Sasa baada ya siku tatu yule bwana akatoweka, akaenda Bomani, likaja Kalandinga enzi zile kama hata vijiji yote. Lakini kila siku moja anarudi, akabaki yule bwana aliyeoa. Unaona, tusitumie hasira zetu kwa kutoa siri zetu. Hii nani fundisho moja wapo.
Amen.
Tusitumie furaha yetu kwa kutoa siri zetu.
Toa siri zetu.
Kwa hiyo siri ina option mbili, kwa furaha na kwa uchungu, kwa hasira.
Na kwa hasira sasa.
We nini wewe? Wewe mimi nikuonyesha mtihani, wewe unajifanya umepasi. Tayari umetoa siri. Sasa yule uliyemwonyesha, ulimsemea hivi hawezi kukubali mbele za watu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Yes, mkono mwingine ule kule. Kule nyuma kule. Oh yes.
Dokta, kila siku huzidi kunishangaza wewe.
Amen.
Na leo nilichokishangaa zaidi, kwa sababu mahubiri tunasikia wahubiri wengi wanahama, lakini wewe, kwa sababu mimi ni mwalimu wa fasihi au literature, tuna kipengele tunakiita relevancy. Na relevancy ni kile kilichoandikwa katika vitabu na kuhusianisha na maisha ya jamii husika mpaka wakapokea wakasema, tukasema hata kwetu wamo. Hiyo ndio relevance. Bila ya hivyo fasihi haitokuwa na kazi, itakuwa ni story tu, ni story.
Okay.
Sasa unahuisha ukweli wa Biblia kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Ndio. Lele. Amen.
Wakina Samsoni bado tunao, kwa sababu umehusianisha maisha na unabii wa watu humu ndani, yale yanayozungumza katika Ruthu, yanayozungumzwa kwa Samsoni, yanayozungumzwa kwa watu wengine wakina Barnabas na Paul, tunawakuta humu sasa hivi, wakati huu wamo, bado wamo. Kwa hiyo neno la Mungu ni la kweli, na huo ndio unabii uliotimia wa kitabu hiki. Mungu akubariki baba.
Amen. Amen. Sasa kesho tuliojifunza leo yote, unajua kesho tutakuwa tunapitia, naenda mstari nikipiga huu naenda huu naenda huu naenda huu. Lengo langu sio kumaliza. Lengo langu ni kile kilichomo ndani ya watu ambao Mungu ameniletea kiondoke. Amen. Niliona mkono kule. Karibu brother. Karibu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, nimekulia katika imani, nimetokea Arusha. Niko katika kanisa la moja la kiroho liko Mabibo. Nimekuja huku, nimejisikia tu kupitia hapa, isipokuwa nilikuwa sijui kama kuna seminar au kuna nini. Lakini moyo wangu umeniruhusu kuja hapa.
Ndio.
Kesho mimi naenda mahakamani, lakini ni kesi zinazohusiana na watu wanaotisha kwa sifa mbaya. Lakini kwa imani yangu jinsi inavyonituma mimi, naomba na nyie msikie. Msitishwe kwa watu wanaotisha kwa mabaya. Imani yetu inasema tishweni na wale watu wanaotisha kwa mema. Kwa hiyo naombeni mniombee kesho nikienda mahakamani, hata kama walitegemea mimi nifunge mdomo, wakafunge wao.
Amen.
Amina. Mimi naitwa Alex Emmanuel, natokea Arusha, ni Mmeru.
Amen. Hallelujah. Oh, kuna mama hapa anataka kusema jambo. Karibu sana mama. Yes. Tutaona mengi hapa mwaka huu. Tutaona mengi. Yes, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nabii, ninakushukuru sana na namshukuru Roho Mtakatifu kwa neno la leo.
Amina. Amen.
Namshukuru Mungu wa mbinguni aliyonileta kwenye semina hii.
Amina.
Nilikuwa nimeshajiandaa, shetani ananiambia si umechoka tena, miguu si inauma, si ulale. Nikamwambia Mungu, naomba kibali kwako.
Na alivyonipa kibali, neno kila neno ulilolisoma madhabahuni leo liko kwetu.
Ndio.
Na ndivyo ninamuomba Mungu anipe kibali tu, kila kimoja kilichoshindikana kifunguliwe kwa ajili ya maombi yetu na kwa ajili ya maombi ya madhabahu hii.
Amen. Amen.
Nabii, kule kwa upande wa kwetu sisi tumezaliwa 11. Tuko hai, hatujafa hata mmoja. Na wengi ni matajiri. Maskini ni mimi peke yangu, wamenifanya wao kuwa maskini.
Oho.
Kila ninachokishika hivi, kama ni kuku nafuga zinakuwa kubwa kama mbuzi. Nikifika sasa ni saa ya kuuza, zinapuputika zote. Kama ni mashamba, mimi ni mtu wa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Niliitwa huku Dar es Salaam nikaambiwa, mama njoo tumesha kujengea nyumba. Nikawaambia hapana, hiyo mliojenga ni ya kwenu. Nijengeeni baadaye, mimi nitakuja baadaye. Akaniambia mama, mimi nataka kuanza biashara ya kwenda China, njoo ukae huku nyumbani, nyumba nimekujengea wewe. Basi nikamwambia ngoja kwanza niongee na Mungu, akinipa kibali nitafanya nini? Nitakuja. Akaniambia pesa imeshapatikana, wewe una shida gani? Akanikazania sana. Nikaondoka nikaja. Sasa mimi nina tabia moja. Kitu nikitaka kufanya nashirikisha kwanza ndugu zangu hao niliozaliwa nao. Wale wa kiume wakaniambia, dada, usikubali maneno ya huyo binti wako anayokuambia amekujengea nyumba. Kaa kwanza huko, tutakuruhusu sisi, tutakuambia wakati wa kuja huko. Nikaona wananidanganya. Nikapakia, akanitumishia nauli, nikasafiri na mdogo wake alikuwa anasoma, nikaja huko Dar es Salaam. Nabii, ile nyumba imegeuka kuwa kaburi kwangu.
Oho.
Imegeuka kuwa, yani imegeuka kuwa mateso. Na kama nilikuwa sijaokoka, ningekuta nimeshakufa siku nyingi sana. Kila wakifanya wanasema, oh, mbona uko kama kisirani? Tukikwambia usiende kwenye makanisa ya kiroho wewe unaenda. Ingia KKT pale. KKT unaingia saa 12, unatoka saa 4, unaendelea na shughuli zako. Kwenye makanisa ya kiroho mnafuata nini? Basi mimi nikakomaa na haya makanisa mpaka amefika kuniambia sasa hii nyumba nimekujengea mimi nyumba nzuri namna hii. Hapa tulipo mtaani hamna nyumba kama hii. Hauniheshimu, wangetakiwa unipigie magoti ili ukae ndani ya hii nyumba.
Mwanao huyo?
Kwa sababu umekataa kutuheshimu, sasa hivi utarudi mkoani kule ulikotoka. Sasa nabii, maradhi mimi mwenyewe nimeshasukumiwa maradhi makubwa kiasi hichi. Watu wana pesa zangu nyingi hawataki kunipa hata nikatibiwa. Nitafanya nini? Sikufa tu, nikirudi kijijini sinakufa. Nimesema Mungu atanipa kibali, sitaenda kwanza mpaka kieleweke. Na mimi nitakomaa kwenye makanisa haya ya kiroho. Siendi mahali popote na sikosi mahali pa kuishi.
Amen.
Kwenye nyumba yake ameniambia ondoka, kama hutaki kunisikia nitaweka geti kwenye hii nyumba. Ameweka ukuta mkubwa na geti kubwa sana. Nikamwambia hivi, mimi nitalala kanisani, nitakuja asubuhi. Akaniambia unajifanya mbabe, ngoja nitakuonyesha dawa na haya makanisa yako. Nikamwambia mimi nitahama nyumbani, nitahamia kanisani, nitaishi kama ndege wa angani. Kwani ndege wa angani analima wala anavuna, lakini anakula na kuzaza. Kwa hiyo nyumba yako hiyo hapo. Nilitoka mimi kwenye nyumba yake mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 12 Jumatatu. Nilitoka kanisani Jumapili, Jumatatu akanifukuza. Nikamwambia umenifukuza?
Huyo ni mwanao wa kuzaa au ni ndugu?
Ndio, mtoto wa pili aliyotoka kwenye tumbo langu wa kike,
Wa pili aliyetoka kwenye tumbo lako.
wa pili, jina la mama yangu. Be?
Aliyetoka kwenye tumbo lako kabisa?
Ndio.
Haya.
Alikuwa na hela zangu milioni 2.
Ehe.
Nilikuwa nafanya biashara, nikampa milioni 2, akaondoka nazo akaenda nazo China.
Ehe.
Sasa alipofanya biashara akafanya, nikamwambia nipe basi hiyo hela yangu na mimi nifanye nini inisaidie kwenye shughuli zangu. Akaniambia kwanza ukiendelea kuuliza hiyo hela nitakupiga paralyze. Mama yenye kierere kama hii inapigwa paralyze, inafilia mbali mbele kwa mbele. Ukishalemaa, ukishakunya hapa na kukojoa hapo hapo ulipo, hata kama una ndugu wenye pesa watakufuata wewe. Akaingia ndani ya nyumba yake, sababu amejenga nyumba yake huko ndani anakolala kuna choo na kwetu, yani amejenga nyumba ni nzuri kweli kweli. Akaingia akachukua picha ya baba yangu Akaniambia unamuona huyu mtu alikuwa mbabe kama wewe, Farao mkubwa wewe, nitakuonyesha alikokwenda huyu ndiko na wewe utakapokwenda. Nikamwambia hayo maneno unayoongea sio yanatoka kuzimu, hayo sio ya kwako. Nikamwambia ninayo Mungu anayeweza kubadilisha maneno unayosema yakawa mema kwangu. Nitatembea na baraka Mungu alizonipa. Akaniambia unaringa na watoto uliozaa, unawaona watakusaidia. Sasa kwa taarifa yako, watoto wako wewe na watoto hao unaoringa nao, akanihesabia majina yao, nimewaweka hapa na mfurukuti.
Mwanao huyu anakuambia hivyo.
Amfurukuti, nimekwambia mimi Neema, sasa nimekwambia mimi ufurukuti. Kamwambia sawa, lakini kumbuka ulichonacho wewe sio kikubwa kama Mungu unayomwamini mimi.
Amen.
Akaniambia Mungu unamwamini Mungu, unamjua Mungu wewe? Unamjua Mungu? Unamjua Mungu wewe? Hutaka umjue Mungu. Sisi ndio mababe Bwana tunaojua Mungu anafanya kazi gani. Kamwambia basi naachia Mungu yote ayafanyie kazi. Mimi si lolote wala si chochote kwako. Kaondoka, nikamwachia nyumba yake.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Mimi naishi na mtoto wangu yule ambao mjukuu wangu nakujaga naye kanisani hapa. Na tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, wala sio nyumba tuliojenga sisi. Nyumba niliyojengewa mimi, nikaacha malengo yangu, nikatoka mkoani nikaja kwake. Alinifukuza mwaka jana kwa ajili walikuja watoto wa ndugu yake wanaokaa Mwanza, watoto wa Ombeni. Huyo mmoja anaitwa Elinaike na mwingine anaitwa Evan. Akaniambia watoto umewaleta hapa ni watoto wako ili waje warithi nyumba yangu. Fukuzia takataka huko, sitaki kuona uchafu wowote ndani kwangu. Wale watoto nikawachukua nikawapeleka Mwanza kwa baba yao. Nikamwambia mwanangu, sijashindwa kukaa na hawa watoto, bali vita nilionayo ni kubwa sana, sina wa kunisaidia. Akachukua watoto wake, kwa hiyo yuko na watoto wake Mwanza.
Amen. Hayo ndio tunahitaji Yesu ayatatue. Huyo atakuja kukupigia magoti akiwa hana kitu. Na siku kukupigia magoti ndo Mungu ataanza kumpa kitu vyote.
Aliniambia, akaniambia wewe ni kisirani. Mimi nilizania utakuja kwangu unipe baraka. Nilikuwa na magari, nilikuwa na maduka, umekuja kutoka kukimbia kimbia kama kiswala kidogo kwenye makanisa ya Freemason. Nimefilisika, nimeisha. Karudi chumbani nikaongea na Mungu, nikamwambia kama hii mali ni halali haitapuputika, kama sio ya halali itapuputika, utaanza moja, na ukianza usipoanza na Mungu pia hapo chini utakaa tu, utanyanyuka tena.
Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya jua la leo. Na asante kwa ajili ya giza la leo. Bwana Yesu, siku hii imekuwa ni njema kwangu kwa maana umenipa uhai. Bwana Yesu, siku hii imekuwa ni njema kwangu kwa maana umenipa afya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya afya hii. Asante kwa ajili ya uhai huu. Kila mabaya yaliyonenwa kwangu hayatafanya kazi tena, yanageuzwa kuwa baraka. Kila laana iliyotangazwa kwangu haitakuwa laana tena, kitakuwa ni chanzo cha baraka. Kila mamlaka iliyotangazwa kwangu haitaendelea kufanya kazi, itageuka kuwa ufalme wa Mungu utakaotanda ndani ya nyumba yangu. Kila wabaya walioinuka kwangu watageuka kuwa marafiki na kuwa chanzo cha baraka zangu. Kila magonjwa ndani ya mwili wangu yanaponywa na damu ya Yesu, yanaponywa na damu ya Yesu, yanaponywa na damu ya Yesu. Kila magonjwa ndani ya mwili wangu yanaponywa na damu ya Yesu. Kila roho ya umaskini inaondolewa na damu ya Yesu. Kila roho ya umaskini inaondolewa na damu ya Yesu. Kila roho ya umaskini inaondolewa na damu ya Yesu. Kila agano la umaskini linavunjwa na damu ya Yesu. Vunja agano la umaskini. Omba kwa ajili ya kuvunja agano la umaskini. Omba kwa ajili ya kuvunja agano la umaskini. Omba kwa ajili ya kuvunja agano la umaskini. Baba, kwa jina la Yesu, kila Agano la umaskini lililopandwa kwenye maisha ya mtu huyu likapate kuvunjwa sasa. Kila kafara ya umaskini ikapate kuvunjwa sasa. Kila kafara ya umaskini ikapate kuvunjwa sasa. Kila uchawi wa umaskini uliosababisha umaskini kwa huyu mtu ukapate kuondolewa sasa. Kila mamlaka ya kuzimu inayosababisha umaskini ikapate kuondoka sasa. Kila madhabahu ya umaskini iliyowekwa kwa huyu mtu ikapate kuondolewa sasa. Kila kafara ya umaskini iliyotolewa makaburini, iliyotolewa njia panda, iliyotolewa kwenye misitu ikapate kuondolewa sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila waliokwenda kinyume na mimi wakageuze kuwa marafiki zangu. Kila waliokwenda kinyume na wewe wakageuze kuwa marafiki zako. Waliokunenea mabaya yageuzwe kuwa baraka. Waliokunenea mabaya yageuzwe kuwa baraka. Waliokunenea mabaya wageuze kuwa baraka. Ile roho ya kufilisika na iamuru sasa iondoke. Ile roho ya kufilisika na iamuru sasa iondoke. Ile roho ya kuwa maskini na iamuru sasa iondoke. Amuru, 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 amuru iondoke. Amuru, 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 amuru iondoke kwa mamlaka ya jina Yesu. Mahala ulipokuwa dhaifu, natangaza ukawe imara sasa. Natangaza ukawe imara sasa. Natangaza ukawe imara sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa leo tunafika mwisho wa ibada yetu ya semina hii ya jioni, ambayo Mungu ametupa neema ya semina ya kushughulikia magumu. Amen. Semina ya kushughulikia magumu. Na leo tumejifunza neno la Mungu na tukamalizia na unabii, lakini kesho ni kuangalia tulichokifanya leo. Alafu tunakwenda kuangalia jinsi kinavyotendeka kazi katika maisha yetu. Kwa kesho ni jicho la Mungu litakuwa linasema na mtu mmoja mmoja kupitia kinywa cha Mungu. Amen. Kwa kesho uhakikishe kwamba saa 11:30 umekaa kwenye kiti chako, mimi nasimama. Amen. Amen. Na wewe ambaye unasikiliza kupitia kwenye redio na ambao unatufuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kesho saa 11:30 tutakuwa tena na semina mahali hapa Mwenge Mpakani, nyuma ya gorofa la Mpakani Center. Tuko mkabara kabisa na jengo la Mpakani Center. Jitahidi sana uweze kufika, na naamini kuna jambo linaendelea kwako, kuna jambo la udhaifu au kuna jambo la baraka. Hebu njoo Mungu aseme na wewe katika sauti na mamlaka na nguvu ya kinabii, uone Mungu anakwenda kufikisha wapi. Kuna mahala unakwenda kufika, kuna mahala unakwenda kuinuliwa, kuna uponyaji unakuja nyumbani kwako, kuna baraka zinakuja nyumbani kwako, kuna wabaya uliowang'ang'ania Mungu anakwenda kuwaondoa, kuna watu wa baraka ambao hawajaja kwako Mungu sasa anakwenda kuwaleta. Nikutakie usiku mwema usiokuwa na bugdha. Tuonane kesho tena mahali hapa. Amen.